Yes, tuko Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambapo tunafahamu pia BASATA ni sehemu ambapo ni nzuri kwa wasanii. Bahati nzuri tumekutana na msanii wa nyimbo za Injili ambaye pia ni Joel Lwaga. Mambo vipi kaka?
Safi kabisa, safi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Uko vizuri?
Niko fresh kabisa.
Kwanza hongera sana, moja kati ya wasanii wa Injili ambao wanafanya vizuri kwa sasa. Tukupe maua yako bana. Tukisema tusipokupa maua yako tunakutendea.
Kwa Mungu, tukufu kwa Mungu. Nashukuru sana ndugu zangu. Yeah.
Sawa, tumekuona umefika hapa BASATA, lakini pia bahati nzuri tumekuona uko na msanii mwenzako ambaye ni Bella Kombo. Tuambie what's going
No, nafikiri nimekuja kwa sababu ya mambo machache ikiwemo mimi nina event yangu inafanyika tarehe 14 ya mwezi wa sita, mwezi ujao hapo, inakwenda kwa jina la G2 Experience, inafanyika Leaders pale. Jumamosi fulani tulivu hivi, nitakuwa na event yangu kubwa pale ambako nitaperform nyimbo zangu za live, nitaperform nyimbo zangu live zote kuanzia siku ya kwanza nimeanza kuimba mpaka kuanzia Sitabaki Nilivyo mpaka Olodumare. Kwa hiyo it's a big event, ni event ambayo nisingeweza kuifanya kienyeji, lazima kufuata utaratibu. Kwa hiyo mojawapo utaratibu ni kuja kupata mwongozo wa BASATA na pamoja na kama mnavyoona nimeushika mkononi hapa, lakini pia unajua hizi taratibu ni lazima kusajili event yako BASATA, lazima kutafuta vibali na kila kitu ili event iwe rasmi kiserikali. Kwa hiyo ndicho nilichokuja kufanya. Yeah.
Sawa, kwa maana hiyo kwamba ulikuwa umeandaa event before hujafika BASATA?
No, kwa sababu kinachotokea taratibu za kwanza zilikuwa zimeshamalizika, taratibu ulikuwa unabaki ulikuwa ni wa BASATA ambao ndio leo nimekuja kukamilisha. Kuna taratibu nyingi lakini ikiwemo ni ya BASATA ambao ni ya muhimu na leo ndio nimekuja kuikamilisha.
Lakini umeongozana na mwenzako Bella Kombo.
Nafikiri sasa kwa sababu naye pia nafikiri ana jambo lake na kama ulivyoona wote tumetoka na mwongozo, nafikiri imetokea tu kwamba wote tuna ratiba, imetokea ratiba moja, nafikiri wote tumeitwa kwa pamoja kwa sababu wote tumepata call kutoka kwa BASATA na tumetakiwa kufika na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu tunakiweka sawa. I think ni wakati tu umetokea kwamba tumekutana wote kwa wakati mmoja.
Na hizi taarifa ambazo pia tumezisikia hapa kwamba mlikuwa mna event same place same day, na shida ilikuwa ni nini hapa?
Na wakati
Hakuna event ya same day. Event yangu tarehe 14 na hakuna event nyingine tarehe 14.
na mwenzako alisema alikufuata kuja kukusalimia na ukuitikia. Hii imekaaje?
Jamani,
Bella alisema akakufuata kuja kukusalimia na ukuitikia.
event yangu jamani, event yangu ni tarehe 14 ya mwezi
Hii imekaaje?
Atakuwepo naye Bella?
Juni. Event hiyo niko mwenyewe kwa sababu I say one man show kwa sababu nita perform sio tu yeye, waimbaji wengine wote, kwa sababu nilitamani kuwa na wakati ambao nitaimba nyimbo zangu zote.
Haimuhusishi Bella.
Unajua nikialikwa naimba nyimbo mbili, naimba nyimbo tatu, ama watu wanapata nusu saa tu. Sasa hii nilitamani mimi ndo niwaalike watu, nipate nafasi ya kunaimba nyimbo zaidi ya 20 brother. Nyimbo zote za Joel Lwaga watu wanazozijua nitaziimba pale. Kwa hiyo sasa everything is okay brother.
You guys mko okay lakini.
Kwa nini alivyokuja kukusalimia kuitikia salamu yake?
Say, hiyo mmeipata wapi tena? Wewe mbona nimekuitikia?
Ndio watu tukauliza kwa nini hapo?
Wewe mmeipata wapi bwana? Hizo acheni na hizo habari. Waambieni watu event ni tarehe 14 na wai, na unajua tunaondoka tuende site na doctor pale. Jamani tarehe 14 June G2 Experience karibuni.
All the best bro.
Asanteni sana. Leaders Club tarehe 14 June pale Leaders Club. Asanteni.
Haya. Joel Lwaga akitoka hapa BASATA, na kama unavyoshuhudia palikuwa na mkanganyiko, inasemekana kwamba kulikuwa na mkanganyiko kati yake yeye na msanii wa nyimbo za Injili ambaye pia ni Bella Kombo. Bella Kombo sio mbaya, tutupige naye story. Yes, mtazamaji wa Carrymastory TV, karibu kwa ajili ya kukusogezea exclusive na baadhi ya matukio ambayo pia yanaendelea kupitia Carrymastory TV. Na leo bwana, tupo hapa katika Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambapo kama unavyofuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata ambalo kati ya msanii Ibra na uongozi wake wa Konde Gang Worldwide ambaye pia CEO ni Harmonize. Sasa kama unavyofuatilia vizuri sana waliitwa katika Baraza la Sanaa la Taifa kwa ajili ya mazungumzo kati ya pande zote mbili, ambapo Ibra siku ya kwanza alikuja na hawakupata majibu sahihi kuhusiana na kile ambacho pia wamekizungumza, lakini pia leo Ibra amekuja kwa mara nyingine tena kwa ajili ya mazungumzo haya, lakini pia tangu siku ya kwanza ambapo Ibra na Harmonize ambapo walitakiwa wao waweze kufika hapa kwa ajili ya kuyazungumza haya, lakini pia hii ni ikiwa ni mara ya tatu sasa Harmonize hajaweza kufika hapa na hatujajua sababu za yeye Harmonize kutofika hapa BASATA ni nini, na tumejaribu kuzungumza na baadhi ya viongozi wa BASATA na hawajatupa majibu sahihi, lakini Ibra tumeweza kuzungumza naye, yeye amezungumza kwamba hivi vitu bado vipo ndani ya sheria, kwa maana kwamba BASATA wao ndo wana Watu sahihi wa kutolea majibu haya, na tumejaribu kuzungumza na baadhi ya ama tumejaribu kuzungumza na mmoja kati ya watu ambao pia amekuja naye hapa BASATA, uongozi, kwa maana kwamba uongozi ambao pia yuko nao Ibra, ama watu wake wa karibu ambao wamekuja nao Ibra, hatujajua yule ni nani, na yeye amejaribu kutolea ufafanuzi kwamba mambo haya yote yako chini ya uongozi wa BASATA. Tumejaribu kumuuliza baadhi ya maswali kwamba je, Ibra ana uwezo wa kuendelea kufanya shughuli zake binafsi kupitia muziki wake, na amejaribu kutoa ufafanuzi japo kwa ufupi kwamba Ibra hivi sasa ana uwezo wa kuendelea na shughuli zake za muziki, ingawa upande wa pili wa Harmonize wao walitoa statement yao kupitia barua yao ambayo wao wamesimamisha Ibra asiendelee na muziki. Mimi naitwa Roger Mastori kwa karibu kwa ajili ya kukusogezea yale ambayo pia tumeweza kuyapata hapa BASATA, na tutakusogezea yale ambayo pia tutayapata hapo baadaye.
Brother Roger utaniua.
Mwanao ndo ataniua sasa. Yes, tuko BASATA ambapo Ibra ameweza kufika ikiwa ni kwa mara nyingine tena. Ibra, tuambie kuhusiana na ilikuwaje humo ndani?
Tumefanya mazungumzo, lakini kikubwa tu ni tuachie Baraza la Sanaa mpaka watakapokuwa na uamuzi sahihi kuhusu hili. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulipofikia ni pazuri zaidi.
Okay. Labda kingine kitu gani ambacho pia umezungumzia japo tu kwa ufupi, hata ukituambia kidogo.
Na tulichozungumzia ni migogoro iliyopo, kwa mpaka ikishakuwa sawa tutaliongea zaidi.
Okay.
Yeah.
Na hali ikoje kwa sasa Ibra?
Hali ni kama hivyo ilivyo kwamba tumewachia uongozi wa Baraza la Sanaa wanalishughulikia.
Ulizuiliwa kuachia kazi yote.
Asanteni sana.
Siku ya pili leo Ibra.
Yes, Ibra ameweza kufika hapa kwenye Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA. Haya, mwanasheria kidogo uzungumze.
Dakika moja. Kamanda, ongea kidogo kamanda.
Ndio hivi
Kidogo dakika mbili kidogo tu ungezungumza.
Lakini Ibra ataendelea na kazi zake.
Ukisema Ibra ataendelea na kazi zake, kati tuliona tangazo kwamba haruhusiwi kufanya chochote kwenye sanaa.
Baada ya Baraza la Sanaa kutoa majibu na kila kitu kitaenda sawa.
Na atafanya kazi Na anafanya kazi kwa chini ya nani sasa?
Tuliachie Baraza la Sanaa. Baraza la Sanaa litaeleza kila kitu.
Kisheria kipi kinaendelea?
Kila kitu kitaelezwa na Baraza la Sanaa.
Sasa unamweka kama nani?
Yes, Ibra.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.